Wanakuwa na ushahidi unajionyesha kwa jinsi ambavyo kila maonyesho yanapokuja unakuta washiriki wetu wapo katika hatua nyingine kwenye upande wa uwezo wa uzalishaji, lakini vile vile kwenye upande wa vifungasho, wale wanaotengeneza vyakula mathalan, unaweza ukaona kwamba kuna ubora umezidi. Mathalan, ukiangalia kwa mfano kwenye banda la wanawake wa EOTF ambao nadhani wamekuwa wanashiriki hapa zaidi ya miaka 20, kwa sasa hivi ukiingia na miaka kwa mfano 10 iliyopita, unaweza ukashuhudia kwamba ubora wa zile bidhaa wanazoonyesha kina mama wanaotoka Tanzania nzima, Tanzania bara na Zanzibar, uko tofauti. Lakini sio hivyo tu, kukua kwa wafanyabiashara kunaonyesha kutokana na biashara ambazo zinafanyika. Mathalan, kwa mwaka jana ile mikutano ya wafanyabiashara ambayo ni maarufu kama B2B, mikataba isiyofungana iliyosainiwa ilikuwa ya thamani ya bilioni 15, na hawa ni wafanyabiashara wadogo na wakati wanaouza kuku, wanaouza maziwa, wanaouza na matunda. Kwa hiyo tumekuwa na mfumo wa kuwafuatilia, monitoring and evaluation, kuangalia kwamba je, hiyo biashara imefanyika, na tumebaini kwamba wanaendelea kufanya biashara na wanaendelea kukua.
Si tunaweza kuwa tunajiona pengine mambo yetu sio mazuri kwa kuwa tunaangalia biashara zetu wenyewe hapa. Mimi ushuhuda niliouona, na nafikiri biashara zetu zinakuwa na bidhaa zetu zinakwenda juu. Ni mwaka jana mwezi wa Oktoba tumekwenda na mkurugenzi tukapeleka wafanyabiashara wa Tanzania kule Burundi katika uwanja wao ule wa maonesho, nafikiri ni uwanja wanaotumia kama maonesho unaitwa Tempete. Na kwa bahati nzuri tulipowapeleka wafanyabiashara wetu kwenda kuonyesha biashara zao, bidhaa zao ambazo zimefanyiwa utaratibu mzuri, zimefanyiwa branding kama alivyoeleza vizuri mkurugenzi, kuzionyesha kule, tukaona zinapendwa sana. Sisi Watanzania wakati mwingine tunasema ah, bana hii made in Tanzania, unaona kama haina maana eh? Unga wa muhogo huu, huu wa humu humu Tanzania. Lakini utashangaa sasa unga huo huo wa muhogo uliochakatwa ukafanywa wakaupaki vizuri kwenye vifungashio vizuri, nguo hizi za kina mama zilizotengenezwa vizuri na bidhaa mbalimbali ambazo zimepelekwa kule Burundi zilipendwa mpaka rais wenyewe, Rais Mheshimiwa Nkurunziza alipovutiwa alitupa audience, mimi mwenyewe na mkurugenzi tukaenda ofisini kwake, na baadaye jioni akaja kututembelea kwenye maeneo yale kwa siku 4 tu. Tulikaa siku 4 5, siku 5 tulizokaa pale, wale wafanyabiashara wetu waliuza biashara za thamani ya shilingi milioni 980 kule. Sasa unaweza kaona hicho ndio kipimo cha mtu wa nje, anaona kwamba hizi bidhaa za Tanzania ni bora. Kwa kweli wafanyabiashara wetu na bidhaa zetu zinapanda badala ya kushuka.